Wateja difficult customers hawakosekani, mbanga zinatokea ofisini. Kuna wakati gari imekuja pale, nakumbuka hii scenario, kuna gari ishawahi kuwaka ofisini pale, inatoka tu ofisini kwangu ikawaka moto.
Ikakaa ST.
Yes, iliwaka moto. So kiukweli ilinipotezea sana muda na kuweza kufikiria na kuweza kusort na mteja, sababu tayari ilikuwa imeshatoka ofisini kwangu, lakini mteja kama nilivyosema, mteja anasema, yani anakumbuka nani haki yake yeye alikuwa kwako na gari ilikuja nzima haijaungua, lakini imekuja kuungua hapo, of which gari inakuta ilishapita kwenye mikono, yani ile gari ilikuwa imepita kwenye mikono ya watu wengi sana. Yani ile gari ilikuwa imekuja kwanza ni IST, lakini ina compressor ya Subaru. Unaona, ina AC compressor ile ya Subaru.
Ya Subaru.
Kwa hiyo ilikuwa imeshanjungwa sana kupambana nayo, unakuta ilikuwa inatafuta sababu ikiwa kwa Dr. Toyota. So tulisolve, lakini kesi ilikuwa ni kubwa, lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tupo tunaendelea kupambana. Yep.
Hiyo mwanangu, hebu mimi nitaka just hebu nisimulie exactly ule usiku wa ile gari kuwaka moto ulipopewa taarifa. Ulikuwa kwenye hali gani? Ina taarifa zilipokufika ulikuwa kwenye hali gani?
Se.
Yaani baada what happened?
Bana, nilikuwa nimeiacha kama nusu saa hivi narudi nyumbani. Kijana wangu akanipigia na nimeiacha tayari, mteja amesha test, ubaridi upo, ubaridi upo, kwa sababu hiyo inatengenezwa AC tu, ubaridi upo, AC tu, ubaridi upo, ubaridi upo, fresh fresh.
Alikuja kubadilisha AC tu.
Akalipa, shalipa, wakamgeuzia gari yake, wakamwekea kabisa nje kuondoka. Yani tuna tendency hiyo ya kumweka mteja, yani gari tayari mwendo wa kuondoka, iko silencer, kaingia kwenye gari. Sasa mimi nimemuona, bana, usiku mwema, usiku mwema bana, mimi ndo naondoka saa 3 usiku. Chuma akawasha, mimi nimeondoka, yeye amewasha huku iko silencer, mimi nimeondoka na kama dakika 20 hivi ndio vijana akanipigia, bana, gari ulipoiacha pale, ametoka tu getini anaingia barabarani, gari imezimika, gari imeanza kuwaka moto chini. Inakuwaje? Yani simu hiyo ya kwanza. Nimeshafika katikati ya safari, akasema brother, kwa issue ilivyo kuna nyomi la watu lilivyosogea, yani wewe ukiwepo hapa nao ni shida zaidi. Kwa wewe nenda tu, tutakujulisha kama ni saa 8 saa ngapi usiku ndio utakuja wakati kiwingu kimepungua. Sisi tunajitahidi kusolve hapa. Tushazima na mitungi miwili mikubwa ya gas. Unajua kuna watu, amini ile ya fire extinguisher. Kuna watu tunakuwa tuna mitungi tu lakini hatuwezi kuitumia. So that's what happened. Mtu anazima lakini baadaye na mtungi anaurushia ndani ya gari. Of which nadhani labda utapasuka So wamepiga fire fire kweli, fire ikaja muda ambao too late, gari ilikuwa tayari ishaisha.
Hiyo kitu imetokea Sinza. Literally.